Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Festo Mgaya, anapatikana kwa simu yake ya 0712 61 14 75. Na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Erasto alipokea ujumbe wa maandishi kutoka kwa mtu ambaye asiyemjua. Ujumbe ule ulimaanisha kwamba Latifa alikuwa ni mke wa mtu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Erasto aliweza kupata mshtuko wa moyo mara baada ya kusoma ujumbe ule na akadondoka pale pale. Na ilikuwa ni kwa vile alikuwa hajapona vizuri. Kijana huyu mdogo, mtoto wa watu, aliendelea kupata mateso ya hali ya juu sana kisa na binti mrembo Latifa. Aliendelea kuteseka sana Erasto. Aliweza kukaa pale bila kupata msaada wowote kama lisali moja hivi. Na kwa bahati nzuri Andrea alikuwa anaenda kwa Erasto. Alipofika alikuta mlango uko wazi. Alipozama ndani akamkuta Erasto yuko chini. Na kwa bahati mbaya alikuwa amedondokea mafuta ambayo alikuwa anakaangia samaki, yaliweza kumuunguza mkono kidogo. Erasto kijana mdogo, mikosi na shida zilizidi kumwandama kila kukicha kisa mapenzi. Andrea alimkimbiza hospitali na aliweza kuhudumiwa kwa haraka. Alipopata fahamu alikaa masaa matatu bila kuzungumza chochote. Alikaa masaa matatu bila kuzungumza, na hata alivyokuwa anaongeleshwa na dokta hakuweza kabisa kuzungumza. Dokta aliweza kumwambia Andrea kwamba mgonjwa wake amepata mshtuko, kwa hivyo atachukua masaa 3 hadi 4 aweze kurudisha fahamu kama mwanzo. Alizungumza vile dokta. Andrea aliumia sana kusema kweli. Aliumia sana. Alipanga tu kwamba rafiki yake akipona basi inabidi amrudishe kijijini Morogoro kwa wazazi wake, asije kupata matatizo mwishowe akampoteza rafiki yake huyo kutoka utotoni. Alikuwa amepanga vile Andrea. Erasto alipozinduka tu cha kwanza aliomba simu yake. Aliweza kuandika ujumbe kurudisha kwenda kwa nambari ya Latifa ambayo ilimtumia ujumbe mfupi Erasto. Aliweza kujibu ujumbe ule. Ndugu yangu, meseji yako nimeipata. Nashukuru sana kwa kila kitu. Na pia samahani sana, sihitaji ugomvi na wewe. Mimi nilikuwa sijui hayo yote. Laiti ningekuwa najua basi yasingetokea hayo yote. Na Mungu awabariki sana. Aliandika vile Erasto. Erasto aliweza kuandika ujumbe kama ule takriban nusu saa nzima, kwa sababu kioo cha simu yake kilikuwa kinaloa machozi kila muda. Alikuwa analia tu. Alikuwa analia wakati anaandika ujumbe ule. Rafiki yake aliweza kujaribu kumuuliza ni nini kinaendelea, lakini cha ajabu kama anamwambia aendelee kulia hivi, alikuwa anazidi kulia zaidi. Kama dakika 10 hivi ujumbe ulimfikia tena Erasto ukisema, kama dakika 10 hivi mara baada ya kutuma ujumbe ule, aliweza kurudishiwa majibu Erasto. Naendelea kukwambia mbwa wewe, kaa mbali na wake za watu. Umelaaniwa na Mungu wewe, mama yako akukose mbwa wewe. Kijana Erasto alikuwa bado hata maumivu ya ujumbe wa kwanza hayajapoa. Alijikuta anasoma ujumbe mwingine, japo kwa shida, machozi yamejaa machoni mwake. Alijikuta sio mtu mwenye thamani tena katika dunia. Alijikuta kama mbwa tu, kama vile ujumbe ulioingia kwenye simu yake ulivyoweza kumtamkia vile. Alijikuta anapiga goti na kuapa kwa Mungu wake na kusema kwamba kama kweli mimi nilikuwa najua kwamba Latifa ni mke wa mtu, basi Mungu anichukue leo leo, nisifike hata kesho. Safari alizungumza kwa sauti Andrea. Safari hii Erasto alizungumza kwa sauti. Ilikuwa japo kwa shida. Andrea aliweza kusikia maneno hayo na alijua fika kwamba inawezekana mambo yameshaharibika. Alijikuta na kurupuka kwa spidi kali hospitalini na kukimbilia mahali pasipojulikana. Nakumbuka kwamba hajawa vizuri sana kwenye afya yake, na aliweza kumwacha Andrea pale, naye Andrea kutoka nje hakumkuta kabisa Erasto. Maumivu aliyokuwa anayepata rafiki yake Andrea wakati huu yalikuwa ni maumivu makubwa sana zaidi ya yale ya mwanzo. Binti Latifa yeye alikuwa hana habari kabisa. Alikuwa anakula raha na mume wake. Alipomaliza tu kidato cha 6, yeye akawa ameolewa.
Akamwacha kabisa Erasto ambaye japokuwa alikuwa ni mwenye maisha ya chini, lakini alikuwa amejitoa kwa moyo wake wote kumpenda binti huyo. Erasto ndoto zake zote za maisha yake zilizimika kisa mapenzi yake kwa Latifa. Lakini leo Latifa ameolewa na bwana mwingine. Alikuwa anaumia sana Erasto. Alikuwa anaumia sana. Alikuwa anafanya kila njia ampate binti huyo Latifa wazungumze, lakini haikuwezekana kabisa. Na mara alikumbuka kwamba ana namba ya mdogo wake Latifa. Aliweza kumtumia ujumbe. Mwambie Latifa asante sana kwa kila kitu. Najua ni dada yako, lazima utaongea naye. Naomba mwambie Latifa asante sana kwa kila kitu. Aliandika vile tu Erasto. Mara baada ya kuandika ujumbe ule, mara simu ya Erasto iliweza kuita. Kuangalia ilikuwa ni nambari ya Latifa. Alisita kwanza kupokea, lakini hakuona tabu. Alipokea, na ile anapokea tu alisikia sauti ya Latifa ikicheka sana. Alikuwa anacheka sana. Alikuwa anacheka sana Latifa. Erasto, bado hujafa tu mbwa wewe. Tena nikwambie mimi kwako nilipotea njia tu. Kiukweli wewe huna hadhi kabisa ya kuwa na mimi. Hebu niambie utanipa nini maskini takataka kama wewe? Huna mbele wala nyuma. Mimi nimeolewa, na kama unataka kuishi basi usiendelee kunifuatilia. Erasto hakupata kabisa hata muda wa kuzungumza hata neno moja. Alibaki analia kwa mara nyingine tena, lakini alisikika akisema kwamba hawezi kumkosa kirahisi hivyo. Alikuwa amejiapiza kwamba hawezi kumkosa Latifa kirahisi vile, eti amwache kwa kudhalilishwa. Kama ubaya ubaya tu. Sikubali kabisa. Bora tukose wote. Bali maisha yangu hayana thamani kabisa kwa sasa hivi. Erasto aliweza kula kiapo kulipiza kisasi kwa binti Latifa. Na kiasi gani atalipiza kisasi? Basi usikose sehemu ya 9. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwa Nini Latifa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya Kwa Nini Latifa.